Hii ni K News habari.
Utajiri wenu wanagawia Wachina na Waarabu, anakuja kuwaambia kwamba Heche anapinga betting. Mimi nataka betting isifanyike, mmiliki uchumi wa nchi hii, kwa sababu wote mnaweza kuwa matajiri, wote mnaweza kufanya kazi ya kuzalisha. Tumeelewana vizuri? Wakati hao watu wanawaambia mfanye betting, si kulikuwa na kiwanda cha Tancut hapa kinachokata almasi, si kilikuwa kinawaajiri nyie? Wameua kile kiwanda kisiwaajiri nyie, alafu wanawaambia mkafanye betting. Sustainability ya betting ni nini? Ukizeeka utapata pension kwenye betting. Ukiwa umeajiriwa, si ukizeeka utapata pension? Haya magodauni yako hapa mjini mnayefahamu, si ya National Milling hayo? National Milling iliajiri watu wa wapi? Si wa Iringa? Wameyaua, alafu wanawaambia nyie mfanye nini? Hivi mnaelewa ninachokizungumza kweli? Hawa watu wanawaambia vijana wa Tanzania wafanye betting, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wanaagiza ngano kutoka nje ya bilioni 504. Vijana wa Tanzania wanachohitaji uwape trekta, uwape mashine za kuvuna, uwape mbegu, uwape soko, waunde vikundi, waingie kulima ngano, uwape soko wauze, wawe matajiri. Nchi hii tuna bodaboda kila sehemu, uongo kweli? Mwaka 70 kulikuwa na kiwanda cha General Tyres cha kutengeneza tairi za magari. Hapa Iringa mlikuwa na kiwanda kinafanya retreading ya General Tyre ya matairi, uongo kweli? Miaka ya 70. Leo bodaboda wanahitaji tairi, bajaji zinahitaji tairi. Hatuwezi kutengeneza tairi, tunakusanya pesa za watu wetu tunazipeleka China kununua matairi, alafu tunaambia vijana wetu wafanye betting. Wakati tungejenga kiwanda cha General Tyres hapa, tungetengeneza tairi ndani ya nchi, pesa ingetoka kwa kijana Ifwagi, ingeingia hapa imwajiri kijana wa Kitanzania, asingeenda kufanya betting, angekuwa kiwandani anafanya kazi. Na nielewa vizuri? Sasa kwa sababu watu hao wamechoka, hawana uwezo wa kufikiri, wanaagiza mpaka tomato sauce kutoka nje ya nchi, wakati watu wa pale Ilula wanalima nyanya hazina pa kupeleka. Unaingia kwenye mgahawa unakuta tomato sauce ya American Garden Ketchup, hadi toothpick ya kutolea nyama kwenye meno. Nenda uchukue kale kakopo uangalie kameandikwa made in China. Miti iko wapi? Miti iko Mafinga. Uongo kweli? Wanaagiza furnitures, viti vya kukalia, hivi vyote vimetoka China. Wakati vijana wanachohitaji wafundishe ufundi, uwape mashine, uzuie vile vitu vinavyotoka nje, uambie kila Mtanzania utanunua kitu chako hapa ndani, utengeneze hicho kitu, vijana wapate ajira. Tunaagiza mablanketi wakati tunalima pamba. Hiyo ajira utaitengenezaje? Mwisho wa siku watakwambia ajira ni betting, wakati wao wanaishi maisha mazuri. Vijana wa Kitanzania wanahitaji ajira ambayo ni pensionable, ambayo akiugua atakuwa na insurance, na sisi Chadema tuna uwezo wa kutengeneza hizo ajira.
Hii ni K News habari.